Tumekusanyika wapendwa, kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kuwa baba alikuwa jembe kweli kweli, na tusimumunye mumunye maneno katika hili. Nasema hivyo kwa sababu mpaka leo hii kuna watu bado ukitaka kupata miongozo sahihi ya kanisa bado unachomeka zile CD zake, unaenda kwenye vitabu vyake, unaenda kwenye, bado usikie kwa toni ile ile ambayo sawa tumemzika pale Pugu, lakini ni kama bado tunamuona anatembea hapa, anaenda pale nyumbani, anarudi, yuko ofisini, anakusikiliza, na bado yuko hapa akiadhimisha matakatifu. Ni kama yupo katika akili za watu, ingawa kimwili kweli hayupo. Hilo lisipotee, liendelee kuwa hai katika parokia yetu, kama ambavyo tunakusanyika hapa kumwombea roho yake endelee kuwa hai mbele ya Mwenyezi Mungu pamoja na watakatifu. Kufunga ukurasa au kufunga maombolezo kwa ajili yake si kufunga yote ambayo ameyatenda kwa moyo, kwa ari na kwa unyenyekevu katika na ambayo amemgusa kila mmoja wetu. Hiyo iendelee kutufanya tuwe na deni kwa Mwenyezi Mungu la kuendelea kumwombea. Tujifunze au tujione kwamba tunadaiwa ama tunawiwa deni hilo la kufanya sadaka za pekee, kufanya majitoleo ya pekee, kufanya maombi ya pekee, ili kama bado Mungu ana neno naye, basi neno hilo kwa dua zetu na kwa sala zetu Mungu amsamehe makosa yake na amfikishe katika ufalme ule ambao hakika tunaamini kwa maisha yake tu na kwa kazi zake alikuwa akiutamani na tena akiutamani sana.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi.